Mheshimiwa Tundu Lissu amepigwa risasi ngapi? Kusudio la kumuua kabisa. Amejitahidi, amezunguka huko, yeye amepona. Leo hii anatuhumiwa kwa uhaini. Kuna msemo wa wahenga unaosema mwenye masikio haambiwi sikia na mwenye macho haambiwi tazama. Mwenye masikio haambiwi sikia na mwenye macho haambiwi tazama. Katika hatua za uumbaji wa kitu chochote ni utaratibu. Bila utaratibu hakuna uumbaji. Kuvunja utaratibu ni kusababisha vurugu. Hali tulionayo nchini ni ya vurugu, ambapo wananchi wamejawa na hisia za hofu, hasira, hamaki na uchungu. Hisia hizi hasi zinasababisha au zimesababishwa na unafiki wa kisiasa, ubinafsi, uonevu, ukatili, uongo, ubabe, kiburi na ubadhirifu wa mali za umma, nikitaja kwa machache, unaofanywa na wachache dhidi ya walio wengi. Hisia za aina hii husababisha ukungu katika fikra za wahusika na kudhoofisha uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu, tunahitaji utulivu wa fikra. Utulivu wa fikra unakuwezesha unakuwa na utulivu wa ndani. Ukiwa na utulivu wa ndani unakuwezesha kuwa na maarifa, na unatumia maarifa hayo ya kuwezesha kupata hekima ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, katika vurugu utu wa mwanadamu hudidimizwa na dhamiri yake hupofushwa na kusababisha kushindwa kuheshimu thamani ya uhai. Hapo ndipo uovu wa umwagaji wa damu hutokea kama inavyoendelea nchini. Tunaona kuna matukio ya utekaji, uuaji na utesaji wa aina mbalimbali. Nalazimika kurejea mifano michache ya ndugu zetu ambao wameshapitia kwenye madhila ya aina mbalimbali. Na kabla sijarejea hiyo mifano, nitangulize kutoa pole za dhati kabisa kwa wote waliopata madhila ya aina mbalimbali. Nitatoa mifano michache. Hivi tukijiuliza leo hii, ndugu yetu Profesa Musa Assad alifanya kazi kosa gani? Kutamka tu kwamba bunge ni dhaifu, na ndio lugha ya au ndio taaluma ya mahesabu, yakamkuta yaliyomkuta mpaka akaondolewa kwenye nafasi yake kinyume na katiba. Ukija kwa ndugu yetu Freeman Aikaeli Mbowe, alipoanza harakati zake za kuanza kuhamasisha kuhusu katiba, akakamatwa Mwanza, akatuhumiwa kwa ugaidi. Mwisho wake wote tunajua yaliyotokea. Ukija kwa ndugu zetu Willibrod Slaa, Dr. Willibrod Slaa na wakili msomi Boniface Mwabukusi, walituhumiwa kwa tuhuma za uhaini, treason. Kosa lao kuwa na mawazo tofauti, kuwa na fikra tofauti, wanahamasisha vurugu, wanasababisha uhaini. Kweli.
Njoo kwa ndugu yetu Nyagali au Mdude, ile tarehe 1 asubuhi ile May Day tulivyoamka tukaona damu imechuruzika kila mahali. Mpaka leo hii yuko wapi? Kuwa na mawazo tofauti. Deus Soka jana ilinisikitisha sana, nilikuwa naangalia kwenye mtandao, unaona mamake mzazi anamlilia mwanae, babake mdogo analia, shangazi yake analia. Deus yuko wapi? Deus yuko wapi? Wanasema tatizo au msiba usikie kwa jirani usije kwako. Mchungaji Mbarikiwa Mbeya, kuwa na mawazo tofauti tu, kuwa na fikra tofauti. Mchungaji Josephat Gwajima juzi juzi hapa anatoa mawazo yake, mnaenda kufungia makanisa yake. Isitoshe mnanyima hata wale wanaoabudu haki ya kuabudu, ambayo ni haki ya msingi. Tumeridhia tamko la ulimwengu la haki za binadamu, tumeridhia matamko mbalimbali na iko kwenye katiba yetu. Njoo kwenye spika, aliyekuwa spika Job Ndugai, hata hujui lipi ni lipi, mpaka kaondolewa kwenye nafasi yake ya uspika. Tunauliza, je, ni kwa sababu alihoji kuhusu deni la taifa? Lakini wakina Ndugai hawa ndio walikuwa wanatetea uovu wa kila aina katika jamii. Wakina Ndugai hawa japo alipoondolewa, mimi nilienda mpaka mahakamani kutetea. Sio kwamba nilikuwa natetea Job Ndugai Agustino, lakini kuwa natetea ule utaratibu wa namna gani alivyoondolewa kwenye nafasi yake, sababu tunazidi kulivuruga taifa. Njoo juzi juzi hapa tarehe 30 ya mwezi, kwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 kwa Padre Charles Kitima, unamwaga damu yake padri yule, mchungaji yule, kiongozi wa kiroho, kwa kusudio, matamanio ya kutoa uhai wake. Kweli, kwa nini? Kuwa na mawazo tofauti. Au anahamasisha jamii kujitambua, kuwa na kujitambua, dhamiri zao zikoje, wanahudumiaje jamii. Njoo kwa Ali Kibao, anatolewa kwenye gari mchana kwenye basi, mpaka unaenda kukuta ametobolewa macho, uhai wake ukatoweka. Kosa lake mpaka leo hii hatujui anatuhumiwa kwa nini. Juzi Humphrey Polepole ametoa mawazo tofauti. Tumeona dada yake ametekwa, mpaka kamanda wa mkoa wa kanda maalum ya Dar es Salaam akatoa tamko, sijui amepatikana, mambo mengi. Lakini wakina Polepole hawa ambao walihamasisha, nakumbuka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020 swala la kumaliza mchakato wa katiba lilikuwa ndani, lakini walikataa na wakawa na jeuri kubwa tu. Lakini kwa leo ninampongeza kwa sababu amejitambua, na ninukuu au nikope maneno ya Askofu Bagonza, anasema ametoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, ametoka kwenye usauli ameenda kwenye upaulo kwa wale wa Kristo. Maneno ya Askofu Bagonza. Mheshimiwa Tundu Lissu amepigwa risasi ngapi? Kusudio la kumua kabisa. Amejitahidi, amezunguka huko, yeye amepona. Leo hii anatuhumiwa kwa uhaini. Uhaini wa namna gani huo? Uhaini wa mwisho kufanyika nchi hii ulikuwa jaribio la kutaka kumpindua Mwalimu Nyerere. Lakini hapa karibuni tumesikia uhaini wa kina Dr. Slaa Mwabukusi, uhaini sasa hivi wa Tundu Lissu. Kwa nini anatamka kuhusu mambo ya mabadiliko? Ni haki yake. Mabadiliko ndio kitu pekee kinachodumu. Nilisema tarehe 5 ya mwezi Juni mwaka huu nilivyoongea na media, hofu inayozidi kuendelea na mabadiliko huwa hayaepukiki, ni constant, is there and this is science. Kuna wengine wanasema no reforms no election, na wengine wanasema tuingie kwenye uchaguzi tutadhibiti wenyewe. Wengine wanasema tunatiki, tunaenda kwenye uchaguzi. Hao wote ni Watanzania. Nachoweza kuwashauri kila mmoja ajishushe kidogo. Everyone must Yaani ajishushe little, ajishushe kidogo. Tuachane na ego. Hii ni ego, ni kiburi tu. Kwamba Tanzania kwanza, mengine baadaye. Chelea chelea utakuja kukuta mwana si wako. Na hili linawezekana. Tunaendaje kufanya kwa majirani zetu, tunashindwa kwetu? Na endapo litaendelea, nani alaumiwe? Niwe mkweli wa dhati kabisa. Unajua uongozi ni wa pamoja. Tanzania ni yetu sote. Unajua haya tumefika hapa baada ya haya makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi kutokuelewana na kushindwa kuisimamia serikali. Hata yanayoendelea sasa, nani wanaotoa ushauri kwa rais? Rais ni mtu mmoja na ni taasisi, lakini mambo mengi. Kwa hivyo nani walaumiwe? Lakini je, turuhusu mpaka damu imwagike alafu ndio tuanze kulaumiana? Maarifa yanatuambia jambo la namna hili likitokea, mnaacha tofauti zenu zote, mnaform timu moja. Na mkiyachukua haya, tukiyachukua haya tukayasimamia vizuri, Tanzania itaibuka kidedea. Tanzania ndio itakayoshinda. Na akisimamiwa vizuri positively, changamoto za namna hizi zikasimamiwa positively, kwanza tuzifurahie tu, tunazipokea. Nitatoa mfano tu kwamba mimi licha ya changamoto zote nilizopitia nimekuwa na utulivu wa fikra. Siwezi nikahubiria wengine na nashindwa kujitazama mwenyewe, japo wenzangu walikuwa na misimamo tofauti kweli kweli. Lakini nashukuru sana wengi walioniweza kufikia hapa nilipofika. Nikitoa mfano mimi mwenyewe niwe mkweli, watu wengi walinishauri, Nyerere Foundation, wazee mashuhuri walinishauri, viongozi wa madhehebu ya dini walinishauri, wenzangu kwenye siasa, makamu wangu Mama Angelina na timu yake walinishauri. Sasa na ndugu zangu wote katika familia. Sasa wote hawa tumefanya kwa utulivu. Sasa nimetoa mfano huu ili niombe Watanzania wenzangu wawe na utulivu wa fikra. Viongozi wote tuje pamoja, tusisubiri tumlaumu nani. Mtu hata mmoja damu yake ikimwagika, hutarudisha maisha yake, hutarudisha uhai wake. Tusisubiri eti damu imwagike ndio tuanze kutafuta nani ni nani. Nafasi ya kuzungumza ipo, uwezo wa kuzungumza upo, hata kusogeza uchaguzi mbele nafasi hiyo ipo. Mkumbuke mwaka 2005 alipofariki mgombea mwenza wa Chadema, uchaguzi ulisogezwa mbele zaidi ya miezi miwili na nusu, mpaka tukafanya uchaguzi mwezi wa 12. Mtu huyu mmoja tu amefariki. Ndio maana nimesema dola yoyote ile inaundwa kwa tendo la kisiasa la maridhiano, maridhiano ya kisiasa. Kwa hivyo tukiridhiana tutabadilisha hizi kanuni vizuri. Naweza kusogeza uchaguzi miezi miwili mbele, miezi mitatu mbele, tukahakikisha haya tumeyakamilisha tunavyotakiwa kuyafanya. Kwa hivyo sioni nani wako tukianza kulaumiana sasa. Mimi rai inayotoka kwa Tanzania, tukianza kulaumiana sasa, kuna tabia ya mwanadamu ya kujilinda yeye, ya kusema mimi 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 mimi, na kujifeel guilt, anakuwa na guilty conscience. Dhamiri zetu tusiziwekee ukungu, zifunguke, tusianze kunyoshiana vidole. Sio wakati tena wa kunyoshiana vidole sasa, ni wakati wa kunyanyuka wote kwa pamoja. Hata kina Polepole hawa na kina Ndugai hawa na yote walioyafanya, japo walikuwa wanatetea mfumo huo, lakini leo hii wametoka kwenye usauli wameenda kwenye upaulo kama anavyosema Askofu Bagonza. Basi waje mezani tuzungumze wote kwa pamoja na tuone kwamba hawajafanya uasi wa aina yoyote. Ni haki ya kuwa na fikra tofauti.